Kuna striker kama hiyo yule anafanisha na Lewandowski katika dunia hii. Yanga hii ambayo msimu huu tumesema Man City aje tumuue. Yanga hii tumesema Liverpool aje tumuue. Yanga hii tumesema PSG aje tumuue. Yanga hii imesema kila mmoja ambaye ana bora tukutana naye. Nyie ambao mnamuona bora nyie, yule Simba mwaka huu msimu huu unaoisha tumempiga mara tatu kwa timu yote. Timu ambayo tumefunga mara nyingi katika msimu huu ni Simba mara tatu, wale wengine mara moja, wengine mara mbili. Kwa Simba mimi kibonde wangu. Kwa Simba mjiandae. Kesho hapo mnacheza wenyewe hapo. Kuku wa kienyeji na broiler. Tutaonesha na tutafundisha adabu. Sisi ni nani? Mjadala ambao upo katika nchi hii. Nyie semeni ni nani ambaye anaweza kumweka Shabani Juma? Na nimesema katika nchi hii yoyote ambaye atafanisha na Shabani Juma nitampiga makofi, kwa sababu Shabani Juma ni pepo au wengine ni ardhi, kwa sababu ni mkubwa. Ni nani atafanisha na Diarra? Diarra yule ambaye amecheza kombe la dunia vijana, utamfanisha na yule pale namba 28 mzee ambaye ameshinda kwa timu ya taifa imeshindwa kwenda Katari kwa ajili yake yeye. Tuzungumze katika gombea. Una pale ni Bryson Rafael, beki namba 3 katika nchi hii, amecheza timu under 17, under 21, under 23. Huyo ambaye mnamuona nyewe bora alikuwa anaikwa benchi na yule Bryson. Kwa maana yake Bryson ni majeruhi tu. Hakuna, niambie katika nchi kuna Dickson Job hapo katika nchi ni nani unamfanisha na wao? Hayo ni matatizo. Kwanza kumfanisha Mwamnyeto ambaye PSG unamtaka, unamfanisha na nani? Unamfanisha Khalid Aucho, Ronaldinho Gaucho, unaweza kumfanisha na yule Kanuti. Acha ni masiala mzee. Hawezi kumfanisha Gaucho na Kanuti. Kwa maana yake mtakuwa amheshimu mpira nchi hii. Kwa Gaucho maana yake nataka kumfanisha kule kama na kina Bruno ambao ndo size yake. Sio hao nakaniambie ni nani? Jesus, Duka Pele, Morocco. Utamfanisha na nani na Dilunga? Nakwambia hivi, mkifananisha mtapata dhambi na huu mwaka mpya. Mtapata dhambi ambayo mtasha kusamehewa. Kwa sababu Duka Pele amecheza klabu bingwa, amecheza mashindano mikubwa. Leo ambapo goli lilifunga lile. Goli lile ambalo limefungwa leo lile pale ndo zawadi ya mwaka mpya. Watu mkienda kusali manake msali ile goli. Goli ambalo amepiga Fiston Mayele sniper Kayala ambayo ataweza kutokea. Kwa goli lile ambalo ukienda katika benki unapata mikopo. Goli lile ambalo kama unadaiwa madeni ukakalipiwa. Goli lile kama una ada Januari ukiliangalia tu mwalimu mkuu anakuruhusu katika shule. Ndio ile goli la Fiston Mayele. Hakuna goli kama lile mzee. Kwa goli lile ambalo itakuwa la mwaka. Nilijua ile acrobatic ile perpendicular acrobatic nikajua itakuwa ni goli bora, lakini la leo ni goli bora zaidi kuliko lile. Huyo ndo Fiston Kalala Mayele. Ni nani anaweza kumfundisha katika nchi hii? Ni striker ambaye katika ligi ya Kongo amefunga goli 13. Ni striker ambaye timu ya taifa ya Kongo tia goli 18. Utafanisha na kina Mugalu. Acheni hizo dhambi na Mungu atasema katika hilo. Huu ni muda wa kutoa ushuhuda. Kila mmoja ambaye amefungwa na Yanga ashuhudie, Simba ashuhudie Septemba 25, Azam ashuhudie, Prison ashuhudie, Geita ashuhudie, hawa nani hawa Dodoma ashuhudie, biashara ashuhudie. Ni muda wa kushuhudia, na mimi nitatoa sakramenti ya kiutubie kwa kushuhudia katika hiyo. Mchaka bado mchaka msema mchaka hadi mapinduzi, mchaka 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 hadi mapinduzi, mchaka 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 hadi Jangwani, mchaka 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 hadi mapinduzi.